Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, baada ya taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba siku ya Jumamosi kuthibitisha kwamba mwenyekiti wa klabu hiyo Swedi Nkwabi ameamua mwenyewe kujiuzulu nafasi yake ambayo ni ya mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba. Taarifa sasa zinasema kwamba aliyekuwa kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Salim Abdalla almaarufu kama Try Again yuko mbioni kuja kuchukua nafasi hiyo iliyoachwa wazi na mwenyekiti ambaye amejiuzulu siku ya Jumamosi. Salim Abdalla Try Again amewahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini wanachama wengi ama wapenzi wengi wa Simba wanamkumbuka hivi karibuni alipokaimu nafasi ya uwenyekiti ama ile nafasi ya urais iliyoachwa wazi na alikuwa rais wa klabu ya soka ya Simba Evans Aveva, ambaye kwa sasa yuko mahakamani akiendelea kushughulikia mashtaka ambayo yanamkabili. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba mkurugenzi wa klabu ya soka ya Simba, mkurugenzi mwenyekiti wa bodi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ameamua kumteua ama kumuomba Salim Abdalla Try Again aje kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaonekana kuwa ni mtu ambaye ana karakta zile nzuri za uongozi na anaweza kuelewana na Mohamed Dewji kwenye zile sehemu za uongozaji. Ikumbukwe kuwa pande hizi mbili zinatakiwa kufanya kazi pamoja ili klabu ya soka ya Simba iweze kutimiza malengo yake kama klabu, lakini sio muda muafaka wa pande hizi mbili kusigana ama kuwa zinapingana kwenye maamuzi mbalimbali ambayo yanafanywa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Utakumbuka kuwa miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na mgogoro mkubwa baina ya upande wa wanachama uliokuwa ukiongozwa na mwenyekiti ambaye amejiuzulu Jumamosi Swedi Nkwabi pamoja na mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji. Lakini pia kwenye sakata hilo baada ya Salim Abdalla Try Again kuja kugombea ndani ya klabu ya soka ya Simba kama alivyoombwa na mwenyekiti wa klabu ya soka ya mwenyekiti wa bodi, atakuja kumteua sasa mjumbe wa bodi ya wanachama ambaye sasa huyo atakuja kuwa aliyekuwa kaimu afisa mtendaji mkuu ambaye ni Crescentius Magori. Magori atakuja kuwa ni mjumbe wa bodi ya wanachama wa klabu ya soka ya Simba akiteuliwa na mwenyekiti ambaye sasa anatarajiwa kuja kuwa ni Salim Abdalla Try Again. Hii ndiyo safu ya uongozi inavyotarajiwa kufanyiwa mabadiliko ndani ya klabu ya soka ya Simba baada ya kumshuhudia mtendaji mkuu akitoka Afrika Kusini na Magori kuweza kuachia ngazi. Lakini sasa pia tumeshuhudia mwenyekiti wa wanachama ambaye ni Swedi Nkwabi ameweza kuachia ngazi baada ya kujiuzulu, na taarifa zinasema kwamba Salim Abdalla Try Again ndiye atakuja kuchukua nafasi hiyo, na akishachukua nafasi hiyo atamteua bwana Crescentius Magori ambaye alikuwa ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba kuja kuwa mjumbe wa bodi ya wanachama ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hii ndiyo safu nzima ya uongozi itakavyokuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, ukizingatia kuwa Simba imekuwa na ikiboresha mifumo yake ya uendeshaji na mara kadhaa imeamua kuchukua majukumu haya ya kujaribu kujiendesha kisasa zaidi na kuepuka ile migogoro isiyokuwa ya lazima. Migogoro ndani ya club sio vizuri, ukizingatia pande hizi mbili ambao ni pande ya mwekezaji na pande ya wanachama zinatakiwa zishirikiane ili kuhakikisha kwamba malengo yaliyojiwekea Simba kufika ndani ya miaka husika inatimia. Kwa hiyo si muda muafaka kwa pande hizi mbili kuwa na migogoro ama kutengeneza sintofahamu ili mradi tu migogoro iwepo ndani ya Simba, bali ni muda ambao mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anatakiwa awe bega kwa bega pamoja na bodi ya wanachama na mwenyekiti wake ili waweze kufikia malengo ambayo klabu ya soka ya Simba imeweza kujiwekea. Kwa hiyo hivi ndivyo safu ya uongozi itakavyokuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sijui wewe kama mpenzi mtazamaji ama mwanachama wa Simba ama shabiki una comment gani kuhusu uipanga pangua ya uongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba, au sio? Drop comment hapo, alafu mimi nitapita nayo nione jinsi ambavyo wewe kama mpenzi mtazamaji umechukulia hii swala la panga pangua ndani ya klabu ya soka ya Simba umelichukuliaje, au sio? Kisha tumeweza kuona Crescentius Magori aliweza kumwachia Senzo Mazingisa ambaye ni raia wa Afrika Kusini ile nafasi ya CEO, afisa mtendaji mkuu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwenye uongozi mzima sasa wa bodi ya kwenye uongozi mzima wa klabu ya soka ya Simba, mwenyekiti wa bodi ambaye yeye anasimamia upande wa mwekezaji atakuwa Mohamed Dewji. Huyo nafasi yake haiwezi kuwa replaced. Sasa mwenyekiti wa wanachama atakuwa ni Salim Abdallah Try Again. Kisha mjumbe wa bodi ya wanachama atakuwa ni Bwana Crescentius Magori. Umeona, hiyo ndo nafasi ambayo ilikuwa kidogo inatatiza katika klabu ya soka ya Simba, lakini kama mambo yataenda sawa, Magori atarejea Simba na Try Again pia atarejea Simba. Hawa watu wanaonekana kuwa vizuri ama kuendana na zile falsafa ambazo wanazo Mohamed Dewji. Utakumbuka kuwa watu wengi ambao walikuwa kwenye vilabu hivi vikubwa hapa nchini, kwenye safu zile za uongozi, walikuwa na maslahi yao binafsi kuliko maslahi ya timu. Kwa hiyo watu kama hao si vibaya, ama mara nyingi wamekuwa hawawezi kwenda sawa na mwekezaji ambaye yeye maslahi yake ni kuhakikisha Simba inatoka sehemu moja kwenda nyingine. Na wanachama wa Simba wao hawajali, alimradi tu Mo yupo, wao hawajali kwamba nani atakayekuja kuchukua nafasi nyingine yoyote ya uongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba, alimradi Mo yuko ndani ya klabu ya soka ya Simba, au sio? Niachie comment yako hapo, wewe umechukuliaje hili swala la Salim Abdallah Try Again kuja kugombea tena na Crescentius Magori kuja kuteuliwa kama mjumbe wa bodi ya wanachama ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam? Drop comment hapo, mimi nitapita nayo bila shaka yoyote, au sio? Mwisho nataka nikuache na video clip, video fupi ikimuonesha kijana mmoja ambaye Sky is only our limit. Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.